Wengine walikuwa ni waasherati, yamkini wengine walikuwa ni waganga wa kienyeji, yamkini wengine walikuwa wanaabudu miungu, yamkini wengine walikuwa wanatoa ndugu zao kafara kwa sababu ya mali. Lakini Mungu alipoutazama ule mji wa Ninawi alihurumia, na ndio maana alimtuma mwanaye Yona aende kule Ninawi akahubiri ule mji ili wale watu waweze kuokolewa. Haleluya, haleluya!
Amen.
Na ndio maana kama hivi leo yawezekana mahali hapa kuna mtu mmoja Mungu anahaja naye, anaona kwamba anaenda kinyume na mapenzi yake anavyotaka.
Amen.
Yamkini kwamba siku zako zinakaribia, kwa dhambi unayoifanya unaweza ukafa siku sio mbili. Maana mshahara wa dhambi ni mauti, gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Njoo kwa Yesu siku ya leo uweze kutubu, uweze kumwamini yeye, uweze kujua kuwa yeye anaweza kuokoa, yeye anaweza kuwa msaada wa maisha yako. Kwa mganga wa kienyeji huwezi kupata msaada. Yamkini kuna wengine wanaabudu mali zao, wamesahau kama yuko Mungu aliye hai.
Njoo sikilize neno hivi, njoo sikilize neno
Yamkini wako wengine wanaabudu miungu, wanaabudu mawe, wanaabudu uchawi walionao, wanajua ya kuwa kwamba wakitoa ndugu zao kafara hiyo inatosha.
hapa
Lakini ninakuambia siku ya leo, mshahara wa dhambi, hiyo damu Mungu alimwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Maana damu yake katika ardhi inalililia. Hizo damu za watu unazozitoa kafara, unaweza zimwaga kwa kafara, kwa sababu ili uweze kupata mali, kwa sababu ili uweze kufanikiwa sana. Hiyo damu Mungu inamlilia kutoka katika ardhi. Hata ile siku itakapofika hautaurithi ufalme wa mbinguni, kwa sababu umemwaga damu za watu zisizokuwa na hatia. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Kuamini Mungu ukaokolewe. Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema, Mungu anakuwazia uzima, Mungu anataka ubadilike, uachane na dhambi, uachane na dhambi, maana mshahara wa dhambi ni mauti, gharama ya Mungu ni uzima wa milele. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.